Yes, of course, wakati tukiwa tumesalia siku chache kutimkia katika nikizungumzia katika swala zima la kimataifa, ambapo leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, mwaka pendwa kabisa, mwaka tulivu, ambapo wengi wanasikilizia lini ambapo ligi ya mabingwa itakuwepo. By the way, tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, karibu sana siku hiyo ambapo kutakuwa na mpira kati ya Dar es Salaam Young Africans wakikaribishwa na Almerreikh ya nchini Sudan. Unajua kabisa kule tunafahamu kwamba kule kuna machafuko ya kivita, so watachezea katika uwanja wa Rwanda na wenyewe vilivyo wamejipanga kipasavyo, lakini pia stalls ziko nyingi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na tukasema kwamba lazima ili swala tulizungumzia tuserikalia chini. By the way, habari zimekuwa zikitrendi sana juu ya swala zima la Almerreikh kukutana na Dar es Salaam Young Africans ndani ya ligi ya mabingwa, ndani ya mtoano, nani ataenda katika hatua makundi, nimebaki kusalia nani kana mbingwa hapa na pale, lakini pia niko na full package stories ambapo binafsi kocha wa Almerreikh ye mwenyewe amefunguka Misri. By the way, so lazima ambalo amekiona basi limetake over kwa kweli like never before. Of course niko na full package stories ambayo imetrending sasa. Kabla sijaendelea, nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa nikwambie kwamba unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania wewe pia usiofu bana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi. Kocha mkuu wa Almerreikh Nasib Osman Nasbey Misri hapa, inasemekana kwamba akonda kisa Yanga. Akonda kisa Yanga. Kocha mkuu wa Almerreikh Osman Nabien amesema wenzetu Yanga ukiangalia mechi zao wanaonekana wako tayari. Ni timu ambayo iko fiti na kitu kibaya zaidi kwenye kwetu ni kwamba wameshinda mechi za ligi na mbili za Afrika, alisema Nabi raia wa nchini Misri. Na nukuu kilichozungumziwa akasema tunalazimika kucheza mechi kama hizi za kirafiki ambazo sawa zinaweza kutusaidia, lakini sio kwa ukubwa kama tutakapocheza mechi ya ushindani kama ligi. Tunaendelea kujipanga zaidi tukiangalia kama tutapata mechi nyingine hadi hapa karibuni ya kirafiki. Na nukta kilichozungumziwa, ubora wao mkubwa uko eneo la kiungo. Mechi ambazo tumeziangalia kama tutakuwa na ubora wa kuwadhibiti eneo hilo, tunaweza kufanya makosa, lakini pia kwenye ulinzi pia ni timu nzuri. Na nukuu kilichozungumziwa, haitakuwa mechi rahisi kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii ni sawa sawa na fainali kwetu itakayoamua safari yetu kwenye mashindano haya. Tunatakiwa kucheza. Sasa kilichonukuliwa mara mwisho akasema haikuwa mechi rahisi kwetu na kwao, na kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii sawa sawa na fainali kwetu, tutakayoamua safari yetu kwenye mashindano haya, tunatakiwa kucheza kama wanajeshi. Sasa umeona bana, amezungumza kitu ambacho ni very fact na kime take over kwa kweli like never before. Nimependa kwa sababu amekuwa muwazi binafsi mwenyewe, ameamua kwamba azungumze kitu ambacho kime take over kwa kweli like never before. Wengi wamezungumza sana mechi ambayo inaenda kuchezwa Rwanda, itachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi ya kule Rwanda. Uwanja unaitwa Pele Rwanda Al Merrikh. Miongoni mwa uwanja ambao umekuwa na status kubwa kwelikweli, na kile ambacho kimefanyika kimekuwa kiki very good kwelikweli. Ukifuatilia uwanja wenyewe uko vizuri. Uwanja wa Kigali ndio uwanja ambao unatumika katika mchezo baina ya Almerrikh dhidi ya Yanga Sports Club. Almerrikh pia walitumia uwanja huo katika michezo yao ya hatua ya awali na kufuzu kwenda hatua inayofuata. Ni uwanja ambao upo karibu na jiji la Kigali. Kabla ya kuitwa Pele, uwanja huo ulikuwa ujulikanao kama Nyamirambo Stadium. Sababu kubwa ya uwanja huo ni kubadilishwa kwa jina inatokana na FIFA. Baada ya kifo cha gwiji wa soka la dunia Edson Arantes dos Nascimento Pele, yes, akafariki, basi FIFA waliamua kuja na mpango wa kulienzi gwiji huyo ambao alikuwa ni ana alama kubwa ya kutangaza mchezo wa soka la duniani. Sasa imekuwa ni very passionate kulikuwa na imekuwa ni historia ambazo zimetake over kweli. Ukifuatilia ikumbuke pia rais wa FIFA Gianni Infantino alikuwa sehemu ya uzinduzi wa uwanja huo ambao unachukua mashabiki 22,000 akiwa na wenyeji wake Rais Paul Kagame. Ona bana, uzinduzi wa uwanja huo ulikuja mara baada ya mkutano mkuu wa 23 wa FIFA kufanyika Kigali, Rwanda, Machi 23, 2023. Hivyo mpango wa kuboresha uwanja huo ulianza kufanyika tangia mwezi Januari 2022 mpaka kukamilika. Bana, sasa imekuwa ni very good good clear na historia ambazo tumezipata kupitia Rich Media, sehemu pekee ya kupata habari. Na baada ya mkutano mkuu kukamilika, rais wa FIFA na Paul Kagame wakiwa na mastaa mbalimbali waliowakilisha mataifa yao, haswa wale waliostaafu, waliweza kupiga mechi ya kirafiki. Mmoja wa mastaa hao mwanadada Hamada Damina, star wa zamani wa kike wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, Banyana Banyana. Ni story kweli kweli, full update ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Of course, mabibi na mabwana, Kigali Pele Stadium mnakaribishwa kubeba mchezo, kuangalia mchezo wa mwingine wa kimataifa mkubwa baina ya vigogo Al Merrikh na Sports Club Yanga kutoka Tanzania. Bwana, sasa wananchi na wanasema watu 22 ni wachache sana, na wao pekee yao wapo tayari kujaza uwanja huo. Wanataka kuweka rekodi ya kujaza uwanja wa ugenini wakati wao sio wenyeji. Bana, ni rekodi ambayo binafsi wamejiwekea. Mtazamo wako nipe kama shabiki yangu, nacheka na comment, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.